Mdada mwenyewe yuko hivi, mrefu, mweupe, ana macho makubwa hivi. Kasema umtafute.
Hi? Si huyu hapa huyu.
Umepata ujumbe wangu? Naona unafanya upuuzi wako.
We Side.
Nitakuonyesha.
We Side. Eh. Side, ndo mambo gani sasa hayo? Side. Ndo mambo gani sasa? Wewe unakuwa na mawenge, mawazo ya nini? Acha mawazo basi, sawa?
Sawa.
Usiwe hivyo. Kula matunda, sawa?
Sawa.
Ngoja mimi nikuache maana wewe.
Doka doka doka.
Wewe unaenda wapi? Wapi unaenda? Wewe unaenda wapi? Ah, nakuaje kaka? Wewe tulia. Tulia hivyo hivyo mwanangu.
Mbona sikuelewi kaka?
Geuka tembea. Geuka tembea nakwambia. Eh, afu unaona kama siala ujue mwanangu. Mimi sikuletee masiala wala mimi sio isimbi ngonjera ujue mwanangu, nakuelekeza ukweli ujue. Geuka tembea. Mimi siwezi kuwa na watu wachawi wachawi mwanangu washirikina. Kwa ushamba maskani mwanangu wewe. Unakuja hapo unaleta ung'ongo mwanangu wewe vipi babu wewe? Mtoto mdogo mwanga.
Sema wauni hawana tabia hizo mwanangu. Yaani mambo ya kishirikina hutakiwi kuamini wewe muuni babu.
Simaendishi hizo habari mwanangu. Mimi nakwambia tarabu zako mimi sizitaki hapa maskani.
Sema baridi bwana.
Wewe mshamba nini wewe? Mtoto mdogo unakuwa mchawi mchawi. Wewe vipi wewe?
Baby, mbona siku hizi umekuwa mvivu sana? Yaani hapa naondoka lakini sijaridhika kwa kweli. Kwa nini unakuwa hivyo?
Nancy, unajua sasa hivi nakuwa nachoka sana na kazi, hivyo ndio maana hiyo hali inatokea, lakini kila kitu kitakuwa okay.
Kazi? Si uniambia hujapata kazi wewe? Sasa hivi tena unasema kwamba umechoka kwa sababu ya kazi. Kwa nini unakuwa hivyo?
Baby, I'm sorry. Kikweli kichwa changu hakiko okay.
Okay. Kama kuna muda unaona uko sawa, kuna jambo linakusumbua, natakiwa unaniambia tujadili wote chibaba wangu, sawa?
Sawa mama.
Baby,
Yes baby.
I need you.
Baby, miguu inaniuma. Wait baby, wait.
Hapana baby.
Wait.
Kitu gani? Ha? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui na ukielewi. Mimi niko nyuma yako popote utakapokuwa, kama kivuli chako, hivyo huwezi kunikimbia. Kumbuka umeniita.
Baba. Yaani mimi nikajua na madevu yako wewe umeshakuwa mtu mzima saa hizi, eh? Masuala yako umeachana nayo. Kumbe ndo kwanza bado na wewe muoga.
Tunashtuana bwana.
Kushtua na kitu gani bwana we? Ah. Mwanaume unatakiwa kuwa ngangari muda wote, ujiandae kimapambano. Eh? Sio unakaa kaa tu kizembe. Unakuwa kama mtoto wa kike bwana. Eh? Au kwenye vikao vyetu vya kiume wewe haukuwepo? Eh? Baba kaza, mtoto wa kiume wewe. Haya, tuachane nayo. Vipi mbona mpaka saizi sijakutegemea katika mitaa yetu? Hmm? Nishakuzoea wewe mtu wa Kariakoo. Eh? Au maisha magumu huko? Hmm?
Yaani bora mjini kungekuwa kugumu kaka.
Ila
Lakini sio haya yanayoendelea kwenye maisha yangu.
wateja hamna?
Yaani bora hata wateja wangekuwa hamna.
Haya, kuna nini?
Unajua ni ndugu yangu na ni rafiki. So siwezi kuficha kitu chochote.
Haswa? Nitakufanyaje? Unamaanisha nini shekhe? Eh?
Hautakiwi kumwambia mtu yoyote hiki kinachoendelea, la sivyo hautakuwepo kwenye hii dunia.
Sawa, siwezi kumwambia mtu yoyote. Tafadhali.
Sawa, ndo uniambie, eh? Umwambie mtu yote ndo mimi umekutana na mimi hapa tuambiane.
Tena ukisubutu kumwambia mtu, damu yako itakuwa kinywaji changu.
Ah, usifanye hivyo tafadhali. Siwezi kumwambia mtu yoyote.
Asa utamwambia mtu mwingine nani? Eh? Maana nikikuuliza hiki mwenzangu unanijibu kingine. Kuna nini? Kitu gani kinakusibu shekhe? Eh? Ah, Sile. Sile. Hi? Huyo jua kumbe kali eh? Kuzunguka na mabalo hayo, bega paka linakuwa linamulemea liko hivi anatembea hivi. Pupavu. Bado si uliambiwa usome ukakatawe. Puzi.
Habibi, kwa mapenzi na kusifia we, mwenzako siwezi kuwa mbali nawe, ukiniacha nitajifia we.
Oh, lazizi moyoni mwako nimetulia we, sema unapenda burudani gani, niko tayari kukupatia.
Mwenzako baby nalipenda soka na wasotupenda tukome, kwako napata radha burudani, napewa nafasi ya Pacome.
Basi baby usijali, simu vuta tupo status watuone, na kibaridi hivyo kikali hatubakishi hata tone.
Kwenye moyo wangu umetulizana, kuwaza wewe.
Nakuwaza nakuwaza wewe, nakuwaza wewe, nakuwaza wewe.
Kazi kipenzi.
Asante mpenzi wangu.
Lakini mbona leo umerudi mnyonge sana? Au ni purukushani za wagambo huko mnafanya kazi?
Unajua kazi zetu tunapata sana changamoto ya wagambo, na ndo maisha ambayo tumeyazoea. So kwangu leo haikuwa siku nzuri. Unajua nimeanza tu kufanya biashara, bahati mbaya wagambo wamekuja, wamenikamata tu, nikaamua nirudi.
Lakini nilikuwa naomba nikushauri jambo baby. Kwa nini usitafute banda huku mtaani ufanye biashara huku huku, au unalionaje hilo?
Actually natamani kufanya kitu kama hiko, lakini unajua maisha yangu, unajua hali yangu nayoishi sio nzuri, so nitawezaje kumudu swala hilo?
Usijali kuhusu hilo baby. Wewe tafuta banda, then mimi nitakutolea kodi ya miezi 3 ya mwanzo. Unaonaje baby?
Ah, Nancy, serious babe.
Yes baby.
Asante sana mwanamke wa maisha yangu.
Sawa baby. Wewe ndo mwanaume wa maisha yangu, nakupenda sana.
Asante Nancy. Kiukweli wewe ni mwanamke wa tofauti sana kwenye maisha yangu. Ni mwanamke wa kipekee mno. She's so beautiful. She's so bright. Yaani ni mwanamke na nusu. Kiukweli najivunia sana uwepo wako kwenye maisha yangu.
Baby, kwa hiyo utaoga kwanza ndo ukule au utakula ndo ule?
Niambie wewe.
Baby, nipe kwanza ndo ukaoge.
Nancy. Usijali kuhusu hilo, lakini naomba nikaoge. Nikija nile niwe na power. I hope utaburudika vizuri.
Kula kwanza baby, ndo ukaoge. Yaani ndo maana leo nimejileta zizini mapema.
Wait, Nancy.
Baby.
Subiri.